Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz al-hakim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Wa qala alayhi salatu wassalam, la aqla kat-tadbir wala wara'a kal-kaf wala hasaba ka husni al-khulqi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtukufu wa umma, si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuruni Allah ambaye ametuwezesha wachache miongoni mwa wingi kuweza kufika eneo adhimu kwa ajili ya kuyatekeleza maamrisho yake Allah Tabaraka wa Taala, kwani ufikaji wetu si kwa sababu sisi ni wachaji Mungu sana, isipokuwa ni kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Basi kwa uchache tupelekeni shukrani zetu za dhati kwa Allah Tabaraka wa Taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ninalohusia vile vile kuihusia nafsi yangu ni katika suala zima la kumcha Allah Tabaraka wa Taala, ama ni katika suala zima la kumwogopa Allah Tabaraka wa Taala, kwani takwa ndiyo ambayo itatusababisha tuweze kufanikiwa katika maisha ya duniani, na pia takwa ndiyo ambayo itatusababisha tuweze kufanikiwa katika maisha ya akhira. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wachaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, katika Ijumaa ya leo, jambo ambalo nitawakumbusha lakini vile vile kuikumbusha nafsi yangu, nitazungumzia fadhlul akli, ubora wa akili. Wengi tumepewa akili, lakini je, alivyotuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama alivyo tuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, ndivyo tunavyoitumia akili? Na je, alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na akili, ndivyo tunavyoifuata?
Leo ikiwa una mtoto wako anapofanya vizuri shule ama madrasa, kitu cha kwanza utampongeza, utasema mwanangu huyu ana akili. Akitokea mtu kajisaidia katika huo uwanja hapo, alafu akajirekodi akajituma mtandaoni, kitu cha kwanza atalaumiwa, ataambiwa huyu hana nini? Hana akili. Kwa hiyo akili ina asili ya kufuata ama kutekeleza mambo mazuri. Kinyume na hivyo utahesabika huna akili hata kama una akili. Nyumbani kwako ukimtuma mwanao kwamba kanunulie chumvi, alafu kakuletea sukari, cha kwanza utamlaumu, utamwambia huyu hana nini? Hana akili. Akitokea mtu leo akienda hapo barabarani akawasha matairi moto akachimba barabara, cha kwanza ambacho tutamlaumu, utasema huyu hana nini? Hana akili. Na akatokea mwingine baada ya kuona tukio lile lile ambalo kafanya mwenzake la uharibifu, yeye akatengeneza, atasifika, ataambiwa yule ana nini? Ana akili. Kwa hiyo akili zetu tuzitumie katika njia sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea. Tukazitumia kinyume na hivyo tu, basi itakuwa tuna akili hewa. Na leo katika hizi zama zetu, kama tutaanza kuchunguzana, asilimia kubwa hatuzitumii akili zetu katika njia iliyokuwa sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika sura Ali Imran aya 189, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Allah anawazungumzia watu ambao wana akili. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuumba mbingu na ardhi na vilivyokuwemo ndani ya viwili hivyo, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, alafu ukapatikana utofauti, kupishana usiku na mchana. Tupo hapa mchana, alafu baadaye unaingia usiku. Allah anasema ya kwamba la ayatin liulil albab, ni dalili, ni ishara hiyo, lakini kwa wale ambao watakuwa wana viini vya akili. Kama mtu atakaa chini akafikiria katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuiumba mbingu na ardhi, alafu na kule kutofautiana usiku na mchana, basi kuna dalili kwa wale wenye viini vya akili, watajua hapa yupo muumbaji ambaye kaumba vitu hivi na yupo ambaye anasababisha kupatikana mchana na usiku. Akishatambua hilo, basi atajua kwamba yeye kitu gani ameweza kuelekezwa. Akishatambua kwamba kuna muumbaji aliyeumba mbingu na ardhi, na kupatikana ule mchana na usiku, basi atajua kwamba hapa kuna jambo ambalo linastahiki tuweze kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili litapatikana kwa kina nani? Liulil albabi, kwa wale wenye viini vya akili. Mimi na wewe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa hii akili, na ili tuwe na akili tuwe tunatafakari, tunafikiria katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiumba mbingu na ardhi. Tushakaa chini tukalifikiria hili, na kama ulishakaa chini ukatambua kwamba yupo Allah Tabaraka wa Ta'ala ambaye ni muumbaji, je, unatekeleza vipi katika maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini yawezekana asilimia kubwa hatukai chini tukafikiria katika ule uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo pale tunapojisahau na kufanya maasi na kuacha kuyatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo, tutakuwa tuna akili hewa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye wakati anaelezea akili, ili mtu awe ana akili kweli kweli, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake, la akla, hawi mtu ana akili, hahesabiki kwamba huyu ana akili, katadbiri, kama kuwa na mazingatio. Limetokea jambo, mfano unatoka barabarani hapo, alafu unamkuta mwenzako kasonga na gari pale pale akaweza kupoteza maisha yake. Pale unatakikana kwamba uwe una mazingatio kwamba hili ambalo limemfika mwenzangu, lau lingenifika mimi ingekuwaje? Haya mauti ambayo yamempata mwenzangu leo hii, lau ndiyo mimi fulani bin fulani yamenifika haya mauti, kwa Mwenyezi Mungu naenda nina nini? Kwa hiyo ukitafakari, ukiwa na mazingatio kwa matukio ambayo yamempata mwenzako, pale utaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuwa hatuzingatii, twaona misiba mingi, twawazika wenzetu, twaona matukio, lakini bado hatujakuwa na ibra kwa yale ambayo wenzetu yameweza kuwafika. Lau ingelikuwa sisi tunaangalia baadhi ya nchi za wenzetu, namna ya hali na matukio ambayo waliyafanya na maisha ambayo kwamba wanaishi nayo leo hii, yale peke yake mtu angeyafikiria yale, basi angeweza kujirekebisha na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La akla katadbiri, huhesabiki kwamba wewe una akili, isipokuwa akili utahesabika nayo pale utakapokuwa na mazingatio kwamba sehemu fulani kulitokea jambo fulani, hili liwe ni funzo kwangu mimi. Mwenzangu ukakutana jambo fulani, hili liwe ni funzo kwangu mimi niweze kujirekebisha. Lakini hatuna mazingatio leo hii. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea kuhusiana na watu wenye akili, anasema la akla katadbiri, hawi mtu anahesabika kwamba huyu ana akili kama kuwa na mazingatio. Ukiwa ni mwalimu umemfundisha mtoto alafu unampa maswali alafu hayaelewi, utasema hili halina akili. Kwa sababu gani? Alishindwa kuzingatia kile ambacho kwamba wewe uliweza kukielezea. La akla katadbiri. Sisi tuna mazingatio gani juu ya matukio ambayo yanatokea na changamoto ambazo kwamba leo hii twakutana nazo? Twawa na mazingatio gani hapa?
La akla katadbir wala wara kalkafi. Kisha Mtume akasema ya kwamba wala wara, na wala hakuna kujichunga kwamba huyu eti mtu ajichunga sana, kalkafi, kama mtu kujizuia na maasi. Ukijichunga na maasi yale ambayo ni katika kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajiweka mbali nayo, basi wewe ndiyo umejichunga. Lakini Mtume akamalizia akasema ya kwamba wala hasaba kahusni lkhulqi, na wala mtu hahesabiki kwamba yeye anajifaharisha, wala mtu hajifaharishi isipokuwa kwa tabia nzuri. Sasa huku kote tukuache, lakini tupo katika kuelezea akili. Sisi ambao twaona matukio, twafikwa na majambo yakawapata wenzetu, sisi tuna ibra, tuna mazingatio. Kama ushapata mazingatio, basi utajua kwamba njia gani mimi niweze kuifuata, na njia sahihi ambayo itakusababisha wewe na mimi tuweze kufaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kushikamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuyaamrisha na kuepukana ama kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anaelezea kwamba lamma khalaqa Allahu al-aqla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba akili, akili ambayo tumepewa mimi na wewe, lakini hatufuati ama kutekeleza katika njia sahihi, twazitumia akili zetu katika uharibifu. Kwa hiyo Ibn Abbas anasema ya kwamba Allah Tabaraka wa Taala alipoiumba akili akaiamrisha, akaiambia kwamba nenda mbele, akili ikaenda mbele. Baada ya kwenda mbele, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha akili kwamba iweze kurudi nyuma, akili ikaweza kurudi nyuma. Faqala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuiambia akili, wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan ahsana minka, sikuumba kitu kizuri ama katika vitu vizuri ambavyo nimeviumba, basi wewe akili umo, na nitawapandikiza katika wale viumbe vyangu ambavyo nimeweza kuviumba. Lakini baada ya kufanyaje? Kuiumba akili, akaiamrisha nenda mbele, ikaenda mbele, rudi nyuma, ikarudi nyuma. Akasema wewe ni kitu kizuri, nitakupandikiza katika viumbe vyangu, hao waja wangu. Amen. Mimi na wewe tumepewa akili, lakini akili zetu asilimia hatuzitumii vizuri. Akili kanyimwa ng'ombe ambaye wewe mwanadamu hata nguvu mwingine hata kilo 50 huna, lakini ng'ombe ile ile unaidhibiti kwa kutumia akili, lakini mwingine anatumia katika njia mbaya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiambia akili hivi kwamba nitakupandikiza katika viumbe vyangu, asema baada ya kuwapandikiza hao viumbe, jambo lolote ambalo kwamba watakuja kulifanya huyo mwanadamu, basi utaweza kusifika wewe akili.
Hata kama haijashiriki katika lile jambo. Fatara al-aqila mahabuba ila nnasi wa in lam yamal khaira maahu, akili ikaona kwamba ni yenye kupendelewa sana, yenye kupendwa, mahabuba, yenye kupendwa ila nasi, katika watu, hata kama haijafanya lile jambo. Ndio maana leo wewe ukifanya jambo zuri, itakayosifika ni nini? Itasifika ni akili. Ukifanya jambo la kuwafurahisha watu, itasifika akili kwamba jamaa ana akili sana huyu. Lakini Allah tayari alishaielezea kwamba wewe akili utakuja kusifika katika watu, hata kama lile jambo wewe hujafanya kutumia nguvu zako. Walamma khalaqa Allahu al-jahl, muda alipouumba ujinga sasa Mwenyezi Mungu, faqala la, akauambia ujinga nenda mbele, ujinga ukawa unarudi nyuma. Anaamrishwa mbele, yeye anarudi nyuma. Kisha akaamrishwa kwamba rudi nyuma, akaenda mbele. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa izzati wa jalali ma khalaqtu khalqan abghadu ilayya minka, sikuumba kitu ambacho kwamba yani ni kibaya chenye kuchukiza kama wewe ujinga, kwa sababu vile anavyoamrishwa sivyo anavyofanya. Nenda mbele, aja nyuma, njoo aenda mbele. Akaambiwa sasa, wewe nitakupandikiza katika wale viumbe wangu ambao kwamba ninawachukia. Fatara aljahil mabghudhan ila nnas wa in lam ya'mal ma'ahum sharra, ukajiona.